Karibu mtazamaji katika taarifa hii ya habari. Watu watatu wanaodhaniwa kuwa ni majambazi wameuawa kwa kupigwa risasi na polisi waliokuwa doria usiku kuamkia leo katika kijiji cha Nditu wilayani Rungwe mkoani Mbeya, wakiwa katika harakati za kutaka kuwapora wafanyabiashara wa mbao. Majambazi hao waliouawa ni kati ya watu zaidi ya watano wanaoshukiwa kuwa katika kundi la majambazi waliokuwa na silaha za moto na baridi katika eneo la Nditu, barabara ya Katumba Mwakaleli, wakiwa katika harakati za kuteka magari ya wafanyabiashara wa mbao. Mwandishi wetu Nico Mwaibale aliyeko eneo la tukio anasimulia zaidi.
Nipo katika eneo la Nditu, barabara ya Tukuyu kwenda Mwakaleli. Ni eneo ambalo jeshi la polisi mkoani Mbeya limefanikiwa kupambana na majambazi na kuwaua majambazi matatu kati ya zaidi ya watano ambayo inasadikika walikuwepo katika eneo hili.
Usiku wa kuamkia leo, askari walikuwa kwenye doria yao. Kwa kuwa hii barabara ya kwenda Mwakaleli mara nyingi inatumika na wafanyabiashara wa mbao, kwa hiyo huwa tunafanya doria kwa sifugadi. Sasa wakati askari wakiwa kwenye doria, waliweza kuona kundi la watu kama watu 4 au 5 hivi. Baada ya kuwaona watu hao, askari wakataka kuwasimamisha ili wajitambulishe. Walipowasimamisha
Asante Imran Hassan. Mtazamaji, tuangalie magazeti asubuhi ya leo ikiwa ni Juni 4, 2010. Naanza na gazeti la Habari Leo, lina kichwa kinachosomeka CCJ si lolote, wanachama 13 tu da ndio halali, uongozi wasitisha uhakiki, walia hujuma, Tendo ajiandaa kumaliza mchezo. Pamoja na juhudi za chama cha jamii CCJ kulazimishwa kupewa usajili wa kudumu, jitihada hizo zinaonekana kugonga mwamba baada ya kazi ya uhakiki wa wanachama wake kugubikwa na vurugu mkoani Dar es Salaam, huku uongozi ukitangaza kusitisha kazi hiyo. Magereza RPC Balo wadakwa na TANESCO, marufuku kusafirisha Tanzanite ghafi sasa kusanifiwa na kukatwa nchini, atakayekiuka madini kutaifishwa, leseni kufutwa. Uhakiki wa CCJ da vurugu tupu, Tendo adai wanachama halali ni 13 tu, zoezi la sitishwa. Operesheni kata umeme yaibua mambo mazito, Sweden yaibana zaidi Tanzania. Hili ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Nipashe, kuchoma moto kituo cha polisi, manusura wasema tulikiona kifo. Fedha za rada zaitesa serikali, mbwa watano wa mrarua binti hadi wakamuua, alitumwa kutafuta kuni wakamvamia. Kwa undani habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Hilo ni gazeti la Nipashe. Tuangalie gazeti la Mtanzania. Kiama kwa wagombea, Tendo kutangaza orodha ya waliotoa rushwa Julai, asema jina likitajwa chama kisimteue vinginevyo. Ataja wabunge walioanza kulalamika dawa yapikwa. Tanzanite ghafi marufuku, asema Ngeleja, asema yeyote atakayethubutu itataifishwa, leseni itafutwa. Tugeukie katika gazeti la Majira. Sweden ya komalia maafisa Tanzania, balozi ataka tuhumiwa wote wafikishwe mahakamani. Mwalimu kortini kwa kufunga ndoa na mwanafunzi wake. Habari hii inaandikwa kutoka kule Shinyanga. Bila mgombea binafsi uchaguzi batili, asema Mtikila. Gazeti la Uhuru, Tanzania yashituka yazuia uuzaji nje Tanzanite ghafi. Pemba yaandika historia. Miundombinu ya kwa kisiki. Makamba aionya CCJ. Gazeti la Tanzania Daima, sijiuzulu asema Masha, asema haoni sababu yoyote ya kufanya hivyo, asisitiza serikali imechukua hatua zinazostahili. Wafanya biashara Tanzanite kitanzini. Vile vile kuna habari inayosema serikali yafuata mabilioni ya rada. Jambo Leo kwa juu kabisa kuna habari inahusiana na swala zima la CCJ. Vile vile kuna swala linalosema serikali yachokonoa mabilioni ya rada, wafanyakazi wadaiwa kuihujumu TANESCO. Vile vile gazeti la Taifa Letu, vigogo wanaohujumu CCM sasa wanaswa. Tugeukie kurasa za michezo za magazeti yetu asubuhi ya leo. Gazeti Taifa Letu, kurasa za michezo, Yanga kukata mzizi wa fitina, wanachama wasubiri mkutano kwa hamu. Simba mambo ya Iva, katibu mkuu Julai 1. Magazeti yote karibu yana habari za michezo zinazofanana. Gazeti la Tanzania Daima, Jangwani hakujatulia. Vile vile Uhuru nazungumzia swala la Stars na Brazil, Maximo aonya.
Tukamilishe uchambuzi wa magazeti kwa habari hizi za michezo, ambapo Nipashe nasema Nizam Rwanda waja kuivaa Brazil, tiketi kuanza kuuzwa leo, kutakuwa na ulinzi balaa, asema Kova. Na gazeti la Habari Leo linasema Ulimboka Kiemba nje Simba, Matangalu Nyoso Naftali Batez nao safari, Nyagawa Kijuso wakalia kutikavu, Yondani huyo atimkia Yanga Sports Club, katiba Yanga imechezewa wasema wanachama. Ndivyo ninavyohitimisha uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo.
Misha kwa mbali kidogo, hawakutaka kusimama, wakajibu kwa risasi. Baada ya wao kufyatua risasi, basi askari ikabidi wajibu mapigo. Kwa hiyo tukafyatua risasi na watu watatu wakawa wamefariki, mmoja au wawili walitokomea. Baada ya kufika kwenye tukio, tumekuta kuna miili ya watu watatu ambao wamefariki, mmoja akiwa na bunduki pump action na wawili walikuwa na mapanga.
Afisa mtendaji wa kijiji cha Nditu, Rehema Malesa, anasema amepata taarifa za kuuawa kwa majambazi katika kijiji chake na kuja kushuhudia.
Kwa hiyo kama mtendaji nilitakiwa nijue. Kwa hiyo nimefika eneo la tukio na nimekuta hao majambazi wakiwa wameuawa, majambazi watatu.
Hivi sasa wilaya ya Rungwe imeimarishwa kwa ulinzi mkali wa polisi na sungusungu, ambapo kila mahala utakapopita, si mchana si usiku, utakutana sungusungu kama hawa.
Asante mheshimiwa. Sawa sawa. Sawa sawa. Tunafanya sungusungu kulingana na matukio yaliyotokea kunyonga watoto na mauaji na uwizi. Kwa hiyo tumeona tuamue si wenyewe kufanya kazi hiyo.
Kwa hiyo uhalifu wilaya yetu hii. Kwa hiyo watoto kunyonga ovyo kwa lawiti.
Kutoka katika eneo hili la Nditu hapa wilayani Rungwe, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC1.
Asante Marin Hassan. Mtazamaji, tuangalie magazeti asubuhi ya leo ikiwa ni Juni 4, 2010. Naanza na gazeti la Habari Leo, lina kichwa kinachosomeka CCJ si lolote, wanachama 13 tu da ndiyo halali, uongozi wasitisha uhakiki, walia hujuma, Tendo ajiandaa kumaliza mchezo. Pamoja na juhudi za chama cha jamii CCJ kulazimishwa kupewa usajili wa kudumu, jitihada hizo zinaonekana kugonga mwamba baada ya kazi ya uhakiki wa wanachama wake kugubikwa na vurugu mkoani Dar es Salaam, huku uongozi ukitangaza kusitisha kazi hiyo. Magereza RPC Balo wadakwa na TANESCO, marufuku kusafirisha Tanzanite ghafi sasa kusanifiwa na kukatwa nchini, atakayekiuka madini kutaifishwa, leseni kufutwa. Uhakiki wa CCJ da vurugu tupu, Tendo adai wanachama halali ni 13 tu, zoezi la sitishwa. Operesheni kata umeme yaibua mambo mazito, Sweden yaibana zaidi Tanzania. Hili ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Nipashe, kuchoma moto kituo cha polisi, manusura wasema tulikiona kifo. Fedha za rada zaitesa serikali, mbwa watano wa mrarua binti hadi wakamuua, alitumwa kutafuta kuni wakamvamia. Kwa undani habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Hilo ni gazeti la Nipashe. Tuangalie gazeti la Mtanzania. Kiama kwa wagombea, Tendo kutangaza orodha ya waliotoa rushwa Julai, asema jina likitajwa chama kisimteue vinginevyo. Ataja wabunge walioanza kulalamika dawa yapikwa. Tanzanite ghafi marufuku, asema Ngeleja, asema yeyote atakayethubutu itataifishwa, leseni itafutwa. Tugeukie katika gazeti la Majira. Sweden ya komalia maafisa Tanzania, balozi ataka tuhumiwa wote wafikishwe mahakamani. Mwalimu kortini kwa kufunga ndoa na mwanafunzi wake. Habari hii inaandikwa kutoka kule Shinyanga. Bila mgombea binafsi uchaguzi batili, asema Mtikila. Gazeti la Uhuru, Tanzania yashituka yazuia uuzaji nje Tanzanite ghafi. Pemba yaandika historia, miundombinu ya kwaa kisiki, Makamba aionya CCJ. Gazeti la Tanzania Daima, sijiuzulu asema Masha, asema haoni sababu yoyote ya kufanya hivyo, asisitiza serikali imechukua hatua zinazostahili. Wafanya biashara Tanzanite kitanzini. Vilevile kuna habari inayosema serikali yafuata mabilioni ya rada. Jambo Leo kwa juu kabisa kuna habari inahusiana na swala zima la CCJ. Vilevile kuna swala linalosema serikali yachokonoa mabilioni ya rada, wafanyakazi wadaiwa kuihujumu TANESCO.
Vile vile gazeti la Taifa Letu, vigogo wanaohujumu CCM sasa wanaswa. Tugeukie kurasa za michezo za magazeti yetu asubuhi ya leo. Gazeti Taifa Letu, kurasa za michezo, Yanga kukata mzizi wa fitina, wanachama wasubiri mkutano kwa hamu. Simba mambo ya Iva, katibu mkuu Julai 1. Magazeti yote karibu yana habari. Hivyo ninavyohitimisha uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo.